Mtazamaji, dakika 34 baada ya saa 1 majira ya Afrika Mashariki, na kukaribisha kwenye Kigoda Chako usiku wa leo. Hii leo jana akazungumza kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akisema kwamba ikiwa gharama ya maisha haitawekwa kwenye mazungumzo ambayo yanaendelea pale Bomas, basi watakuwa wakirejea kwenye maandamano, matamshi ambayo yamepingwa sana na viongozi hasa wale wa Kenya Kwanza, sababu mazungumzo hayo yanamhusisha Kalonzo Musyoka wakiwa na yule anaitwa Kimani Ichung'wah, mbunge wa Kikuyu mjini. Je, haya yanamaanisha nini kwa wale ambao ni wafuasi wa Kenya Kwanza? Tunaye mbunge wa Kesses Julius Ruto ambaye tutakuwa tukizungumza naye jioni ya leo. Karibu sana kwenye Kigoda Chako. Leo sijui kama ulikuwa kwenye hafla ya upanzi wa miti, wewe ulipanda miti ama ulikuwa nyumbani ukitulia tuli?
Asante sana ndugu yangu Fred. Ya kwanza ni kushukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya na Wakenya kwa ujumla kwa kazi nzuri ambao iliweza kutekelezwa, hali ya kuimarisha hali ya anga katika nchi yetu kwa kuhakikisha kwamba madhara ambayo unaletwa na ukali ya ukame ama mifuriko ya mvua ambao unachangiwa pakubwa kwa kuharibiwa kwa misitu yetu ama hali ya mazingira yetu imeweza kushughulikiwa mno, ili kwamba miaka zijazo, nyakati zijazo tuweze kurekea ule hali tuliopata tukiwa wadogo ama wakati wa zamani nchi ilipokuwa imeimarika. Mimi kama mjumbe wa Kesses nilipata nafasi ya kuamka asubuhi nikaenda chuo kikuu cha Moi University, nikajumuika pamoja na wasimamizi management of Moi University, tukaweza kupanda miti, kisha nikajiunga na principal secretary wa Enterprises and MSMEs, Madam Susan Mangeli kule sehemu ya Timboroa Forest, na pamoja na viongozi wa county, governor, senator na wajumbe wengine, tukaweza kujumuika pamoja na Wakenya na tukaweza kupanda miti. Kwa ujumla Uasin Gishu tuliweza kupanda miti zaidi ya milioni 1. Hiyo ni kazi ambayo leo tumeifanya. Hata unavyoona jinsi nilivyo, ndugu yangu, nimetoka kule msituni kupanda miti na nikakuja moja kwa moja hapa kwa studio tuweze kuongea na Wakenya na kuwauliza kwamba hatuna shortcut, hatuna shortcut ili katika njia ya kuimarisha hali ya mazingira yetu, mimi na wewe na sisi wote tukianzia watoto wetu tuweze kukuja pamoja na tushughulikie ili shida ambalo unaletwa na mazingira ambayo yaliharibiwa hapo awali.
Julius, Ni sawa kuwa na hali ya kupanda miti na Wakenya wengi wamefurahia sana na wana mazingira, lakini kuna wafanyabiashara ambao wanasema lazima tungepewa holiday ya kupanda miti, lazima siku nzima tungefunga kazi. Wengi wanajiuliza hivi.
Ya muhimu ndugu yangu Fred, utakuta kwamba kuna baadhi ya vitu ambayo ili iweze kuipata uzito mno ya kutekelezaji, kwa kuwa mazingira sio ya mtu peke yake, mtoto wa shule ambao tutafikiria ni watoto watafanya, sio ya maafisa wa forest peke yake ambao watashughulikia. Watu wengi ambao wanachangia kuharibika kwa mazingira wengi ni wale ambao wako kazini, haswa wale wako biashara, ma factories, wale ambao wanafanya kazi ya emissions ambazo zinatoka kwa kule inaharibu mazingira yetu. Na wakati serikali tukiongozwa na rais inaleta holiday, ni kuleta mawazo yetu, mindset yetu kwamba tuipatie kipaumbele siku ya leo, na si jambo la kwanza. Ukienda hapa nchi yetu ya Rwanda, iko siku kila mwezi ambao kila kitu inasimamishwa na kila mtu anashughulika kufanya usafi ya nchi yao. Hiyo ni kumaanisha hiyo ni pembe moja ya usimamizi mzuri ya uzalendo na nchi ama serikali na ama hali ya kitaifa kuweza kutunzwa kwa njia imara. Hiyo haitazingatia masuala ya siasa, masuala ya mrengo ya kisiasa, machama. Hiyo ni uzalendo ya Wakenya ama ya nchi nzima na makazi yake yote.
Sasa swala lingine wananchi wanajiuliza, majuzi tu rais amesema kwamba miti ianze kukatwa, tuingie kwenye misitu. Ni mahakama ilimsimamisha kutokata miti, kuruhusu kukatwa kwa miti. Kwani rais ana misimamo miwili hapa, anasema tupande miti, kwingine anasema tukate miti. Msimamo uko wapi?
Ni mzuri kwamba ndugu yangu Fred tuweze kuelewa kuna aina miwili ya misitu. Ya kwanza ujue kwamba ili nchi na biashara na ujenzi wa taifa uendelee, raw materials mingi zinahitajika haswa kwa ujenzi ni mbao, na kila nchi iko na demands yake ya mbao, na haiwezi tegemea uagizaji kutoka nje ya nchi peke yake. Na hiyo ndio wale ambao waliweka sheria ya hapo awali ya forest, ikatenga forest kwa aina mbili, ile hali asili ya miti ambayo inatunza chemichemi ya maji na zile ambazo zinasaidia kusupply Ile demand ya ujenzi wa taifa ya mambo kama mbao zile zinatumika kwa ujenzi wa nyumba, zile za kutumika kwa furnitures, na sehemu hiyo ni ile mashamba ambalo linapandwa exotic trees kama ya cypress, kama ya pine, kama ile ya blue gum na zile ambazo zinakuzwa kwa ajili ya kuweka mbao ya kutumika kwa ujenzi. So ile serikali inapeana kila mwaka, kila wakati kukija, ni ile mashamba ambayo imeiva, yapata pengine miaka 20 baada ya upanzi ikiiva, hiyo sehemu inakatwa, alafu pia inapandwa upya. Lakini zile sehemu ambazo zina misitu ile ya hali asili ya kitambo, haswa zile za chemichemi, hayapaswi kamwe kuguswa. Hata mahali pa kulisha kwa ng'ombe kwa wale ambao communities wanafaa kukaa sehemu ile, hiyo ni mahali ambapo inafaa kutunzwa vizuri. Lakini zile zinapandwa ili serikali iweze kumeet demand ya nchi yake kwa maendeleo, hiyo ndio serikali ilikuwa inafungulia. Na that is why ilipoenda kotini, naye kotini ikaona, baada ya kuona ile evidence imepewa, sasa imeruhusu hiyo kazi iweze kuendelea.
Lakini Mkenya atajiuliza, wale ambao hukata miti watatofautishaje? Wale ambao ni wazuri wanataka kukata miti ambayo imefikisha miaka yake ya kukomaa na ile ambayo haijafikisha kiwango chake cha kukomaa. Sababu tunajua kuna wale ambao wanatumia ufisadi kuhakikisha kwamba wanakata miti ambayo haistahili kukatwa.
That is why, ndugu yangu, tuna wizara dhabiti, wizara ambayo inahusika na masuala ya misitu. Pia tuna idara ya Kenya Forest Service ambayo ina watu ambao wana ujuzi, wataalamu waliosomea, ambao pia wamepewa nguvu na sheria kuweza kulinda mti kama ni jambo lao la muhimu ama ni kazi yao, job description yao. Hao ndio watu ambao wanafaa kupeana mawaidha, hao ndio wanafanya assessment, hao ndio wanafanya survey, hao ndio wana declare kwamba shamba fulani imetosha kuwa harvested, hao ndio wanauza. Na iwapo kuna mtu ambayo afanye kazi yake nzuri ama kwa ajili ya nia ya kutekeleza ufisadi, hao ndio watu wanafaa kuchukuliwa masharti ipasavyo. That's why rais juzi, wakati walikuwa na busu kwa wale maaskari kule Gilgil, kuna baadhi ya maafisa walifutwa kazi kwa ajili ya tendo kama hayo. So ndugu yangu Fred, mambo kama hayo hayataweza kuleta tashwishi ama kwamba kupatia wasiwasi wa Kenya, kwa kuwa sheria imepangwa vizuri na maafisa kamili na wafanyikazi wamepewa na budget wako nayo ya kufanya kazi yao. So kila mtu afanye kazi yake.
Haya, tukimalizia swala hili la upandaji miti siku ya leo, hili ni la serikali ambayo naunga mkono, sababu hapo uliko ni nyumbani kwa Rais William Ruto, na tumeona ametoa nakala akasema kwamba mawaziri watoke kutoka kaunti moja hadi nyingine, wanatumia hela za mwananchi wa kawaida, wanatumia ndege. Mtu anatoka Mombasa yuelekea mpaka kwenu kule Eldoret kupanda mti mmoja. Wakenya wanajiuliza, ndege ukipanda hizo pesa ambazo hatungepanda miti na hizo pesa ambazo umetumia kupanda ndege, mafuta ambayo unatumia, hela ambazo unatumia, marupurupu, jamani, kupoteza hela za mwananchi.
Ndugu yangu, utakubaliana na mimi na pia Wakenya wanakubaliana, hii ni zoezi la kwanza kutekelezwa ili kuleta policy direction kwa nchi ya Kenya henceforth. Hii ilikuwa siku ya kwanza, na mimi najua miaka ijayo itakuwa ni uzoefu ya mipangilio ya kiserikali kuwa kwamba siku moja kwa mwaka itatengwa kwa ajili ya kuelekea ama kwa kuelekeza mawazo yetu na nguvu zetu kwa upanzi wa miti. Na hivyo kwa kuwa ni executive decree ya president, wale jeshi lake ambazo wataweza kumsaidia yeye, yeye alienda kule Makueni, ni mawaziri yake, kwa kuwa wao ndio principal assistants wa president katika kutekeleza kazi ya rais. Na utakuta kwamba wakati rais alikuwa anafanya hivyo ni kwamba kuweza kuleta sura mpya na ufahamu mpya kwa mawaziri wake waweze kuelewa, maana wao ndio watamsaidia yeye kutekeleza hiyo policy. Na namba 2, tutakubaliana kwamba hili ni jambo, masuala ya mazingira ni jambo la muhimu sana, kama vile masuala ya afya ni jambo la muhimu, kama vile masuala ya usalama ni jambo la muhimu. Usalama pia wa mazingira ni jambo la muhimu. Na kama ni jambo la priority, if there is any expenditure that can be justified, ni hii ya siku ya leo. Sio kama ile safari ya kwenda pengine masuala ya harambee, masuala ya pengine vitu ndogo ndogo yenye uwanga ama hali ya utamaduni ile yetu ya kawaida ya masherehe. Lakini siku ya leo ilikuwa inaelekea jambo la muhimu. Ikiwa nchi ya Kenya ni nchi moja, juzi ilikuwa imehost World Forum ya kudiscuss maneno ya climate change and mitigation measures to be undertaken hapa Nairobi. So rais amekuwa kielelezo, na hivyo mawaziri yake ndio watu wa kwanza kumsaidia yeye.
Haya, tuondokee hayo sasa, tuingilie masuala ya siasa ambazo jana zimeibuliwa tena na Kalonzo Musyoka na viongozi wa Kenya Kwanza wamekuwa wakishutumu mazungumzo ambayo yamekuwa yakiendelea pale Bomas.
Sasa Kalonzo Musyoka amesema iwapo swala la gharama ya maisha halitakuwepo kwenye ripoti ambayo inaandaliwa, basi wanarejea kwenye maandamano. Matamshi haya unaonaje?
Ndugu yangu Fred, hata mimi nauliza maswali Kalonzo, wakati wa kwanza wakianza mazungumzo hayo, walitupatia ripoti na taarifa ambao walituandikia kwamba yale vipengee watakaoongelea. Ya kwanza ilikuwa ni kujadiliana njia hipi ya kuhakikisha kwamba gharama ya maisha imeweza kushughulikiwa kwa nchi ya Kenya. Nini leo imebadilika? Na kila siku tunaona kwa runinga wote wanafanya mazungumzo wakitoka. Ni nini leo imetoka? Hii ni kuthibitisha kwamba hao watu waliokuwa wanatuambia tufanye mazungumzo kuweka Kenya pamoja hawakuwa na nia ya kwamba tuweze kuongea pamoja tutatue shida ambayo inatukumba kama Wakenya tuweze kuendelea mbele, ila ni nia tofauti walikuwa nayo, na ilikuwa tu ni hali ya kuweza kuiandaa their direction ya siasa. So now that imefika kiwango ambao wanaona gharama ya maisha imepanda juu, sasa wanataka kuwa opportunist kutumia hii kuweza kutumia emotions ya Wakenya katika hali ngumu nchi iliyo kwa sasa, ambayo sio nchi ya Kenya peke yake, kuweza kusucceed their political interest. Hii ni ubinafsi, hii ni ile hali ya kusema kutokuwa na kuaminika. Hii ni hali ya ni watu ambao wanachosema hawaiamini. Juu walituambia tutaongelea masuala ya kupanga inclusivity kwa serikali, wakatuambia tutaongelea masuala ya kuona kwamba gharama ya maisha imeweza kushughulikiwa, wakakuambia watatuongelea maneno ya kwanza kuona kwamba maneno ya agenda two third gender rule itakuwa mahali pale. Nini leo imebadilika? Na ile tuliosomewa hatukuwa mahali pale. Ile tuliosomewa na Kimani Ichung'wah na Kalonzo Musyoka mwenyewe wakiwa wenyekiti ya hiyo mazungumzo ni hayo hayo. Sasa leo imekuwaje mwenyekiti mmoja ya ile jobo ndio leo analalamika? Hiyo ni kukosa imani, hiyo ni watu wa ubinafsi, au ni watu ambao wanatudanganya na wanadanganya Wakenya na kulaghai Wakenya. Wazingatie yale mambo walikubaliana, ikaletwa bunge, tukaratify kule bunge, na sasa Wakenya wanajua ile mazungumzo inayoendelea imepitia kule bunge na bunge iliidhinisha, ikiwa ni vipengee vyote including hiyo ambao wanataka kutupatia mawazo ya kusema kwamba ni njia ipi ambao tutaweza kurahisisha hali ya maisha ya nchi ya Kenya.
Sasa njia hizo za kupunguza gharama ya maisha, mojawapo ni kupunguza bei ya mafuta, na wanasema kwamba kitu cha kwanza lazima kipunguzwe ni bei ya mafuta, ndiposa tupunguze gharama ya maisha. Mtakubali kwamba bei ya mafuta imepanda sana, Mkenya wa kawaida hawezi kudhibiti hata maisha yake ya kawaida?
Fred, ndugu yangu, kama iwapo kuna mtu ambaye anafaa kutusaidia sisi kama Wakenya, mimi nikiwemo, ingawa mimi ni kiongozi, ni nyinyi waandishi wa habari, maana mna uwezo ya kufanya analysis ya kuona hali ya bei ya mafuta ulimwengu kote ilivyo. Tunangojea sasa watangaze ile idara stahili ama husika kwa kutangaza bei ya mafuta, watatupatia bei tarehe 15, I think ni siku mbili ijayo, tuambiwe kwamba itafika namna gani. Tayari tushaona ulimwengu bei ya ile kalani ya crude oil imeanza kuteremka, tunatarajia itateremka jinsi ilivyokuwa kwa kuwa tayari ishara inaonekana. Lakini licha ya hiyo maneno ya mafuta, ni vizuri wakati mwingine hata nyinyi watu waandishi wa habari mkaweza ku break down the cost ya mafuta. Ya kwanza kuna vitu ambayo inaitwa railway, I mean, inaitwa railway declaration, RDL levies ambayo inaelekea ile loan ya kulipa railway kama SGR ambayo tunajua ilitoka Mombasa ikafika Nairobi. Wakati walienda makubaliano ya kutekeleza hiyo mradi ama hiyo project, hiyo kandarasi, one of the commitment ilifanywa ni kutumia mafuta, kwa kuwa unajua mafuta ni consumption moja ambayo inalete revenue katika njia ya upesi. Ya pili ni ile ya road maintenance levy, RMLF, zile malami ambao zimeundwa na zimeundwa kwa madeni inalipwa sehemu ile. Those are constant charges. Ile ambao tunajua kwamba uchumi ikiimarika vizuri, pengine ni kuangalia sehemu ya VAT venye ilikuwa siku ile wakati ilikuwa imetolewa from 16% to 8%. Lakini utakuta kwamba wale wataalamu walikuwa wanatuambia kwamba hasara pia ilikuwa inatendeka kwa kuwa ilikuwa inabidi serikali waregeze ile 8% ambao walikuwa wamereduce kwa wanabiashara, because wanabiashara walikuwa na declare 8% na wana claim 16%. Ukibalance the two ilikuwa inaleta negative balance kwa VAT account, na serikali ilikuwa inabidi waende watafute pesa nyingine waweze kuregeza pesa kwa wanabiashara. So uchumi ikiimarika vizuri, hiyo ndio jambo ambalo mimi najua serikali itashughulika. Lakini zile charges components, structured components, ile ina cost Inainua bei ya mafuta. Hiyo ndio mambo ambayo lazima tuyakangamuze, tuyaweze kupanua na tutafute kiini ambao mali imetoka. Haijaanza leo na ilikuwa. Lakini licha hayo yote, bei ya mafuta ulimwengu uko juu. Nilikuwa sehemu ya Botswana, nje ya Botswana na South Africa. Gharama ya mafuta iko juu. Tofauti yao na sisi wa Kenya, uchumi yao imeimarika kwa kuwa wao wana vitu mingi ambao ama wanategemea uchumi ya masuala mingi kama ile ya madini. Na unajua madini kwamba inainua uchumi kama ya Botswana because of that balance of payment yao iko mzuri. Na hiyo makali ya gharama ya mafuta haitawasumbua. Si kama sisi wa Kenya, our exports iko chini. We are more importers, na hiyo ndio we are importing inflation na tuna import vitu mingi ambayo inakuja kutumiza kama Wakenya. So sasa hizi tunavyoongea, employment yetu iko chini mno. Wakati gharama inaenda juu, employment level yetu inaenda chini. Mapato yetu kwa mfuko inaenda chini. Hivyo ndio unaona Wakenya wanaumia zaidi.
Sasa Julius, waziri wa kawi Davis Chirchir majuzi amewashtua Wakenya akisema kwamba huenda mafuta ikafika bei ya shilingi 300. Lilikuwa wazo tu. Iwapo mafuta siku ya kesho, ambako serikali huwa inatangaza bei ya mafuta mpya ya mwezi, itapanda juu na nchi ambazo zinatuzingira mafuta yanateremka, nchi tofauti malighafi yanateremka. Sasa itakuwaje sisi Kenya tu ndio tunapandisha bei ya mafuta?
Nadhani kwamba wakati tweet ya Davis Chirchir alikuwa anatoa ilikuwa ni kabla ile ripoti ilitoka kule wale ambao wanauza mafuta wakisema kwamba kwa ajili ya ile vita ya Israel na Palestines imeleta tatanishi kidogo na confidence ile ya bei ya mafuta, kwa kuwa demand ilienda chini, bei ikakuja chini. Na Tanzania tayari wameonyesha kielelezo kwamba wako na nia ya kuteremsha. Hivyo hata sisi wa Kenya tutatarajia kwamba itaweza kuteremshwa kwa kuwa we are not, si ati kwamba viongozi Davis Chirchir na wizara yake are insensitive kwamba hali ya maisha imekuwa ngumu. Mimi najua kwamba itaweza kuteremshwa kutoka mahali ilivyo kulingana na ile rate ambayo imeteremshwa. Itakuwa ni kero iwapo watafikiria pia na wao kuinua kwenda juu wakati kama huo, wakati hali ngumu ilivyo.
Tumalizie hilo la Kalonzo Musyoka. Iwapo Azimio wataandaa maandamano sababu gharama ya maisha bado iko juu zaidi, mtafanya nini kama serikali ya Kenya Kwanza?
Ya muhimu ndugu yangu kwamba nchi lazima iendelee. Tutofautiane whether William ako kwa serikali ama Raila atakuwa kwa serikali ama nani atakuwa kwa serikali. Nchi lazima iendelee. Aliyepewa uwezo na mamlaka ni William Samoei Ruto ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya, na jukumu lake ni kuimarisha hali ya maisha ya Wakenya. Tunakubaliana kwamba maneno ya recession is not in Kenya. Germany saizi wako na policies ya kumanage ya recession, wako chini. Japan wako chini. Wewe unaweza uko na hiyo uwezo ya kuleta hiyo habari. America saizi wanang'ang'ana na inflation. That is why unaona maneno ya dola inatuletea shida. Federal Reserve wameweza kuincrease interest in monetary policy yao, now they are pulling back dollars kwa wale investors kupitia interest rate ambayo imeenda juu. Every country is facing a challenge, sio Kenya peke yake. Wale ambao watatuambia wataenda maandamano kuleta vitisho na kuendelea kuharibu hali ya maisha ya watu, nia yao ni moja, kuhangaisha na kuangamiza uchumi ya Kenya ili ku whip emotions ya Wakenya kwa sehemu yao. Na mimi najua hata kama itakuwa ni wao, ile shida sio iko sahizi, sio shida ya William. William ako mwaka mmoja peke yake kwa serikali. Na hii changamoto madeni ambayo imeiva juzi, president akiwa bunge alituambia mwezi wa 12 anahitaji 500 billion ya kulipa Eurobond. Na ukipata nafasi ya kuongea na wizara, waziri wa fedha atakwambia zile daily collection pamoja na zile treasury bills ambayo pia imechangia gharama ya kukopa domestic taxes, na hakuna serikali nyingine itatumia. Ulisikia waziri akisema currently nchi ina face liquidity challenges, so inabidi wauze treasury bills wakusanye walipe deni. Saa hiyo hawajalipa madawa, saa hiyo hawajapeana pesa kwa devolution, kwa devolved government, saa hiyo hawajalipa mishahara ya wafanyikazi kama polisi, kama walimu ambao wanaongoza maneno ya mtihani saa hizi. Kwa hii kwa ujumla lazima tukubaliane kama Wakenya, and that is why the president was very candid na akasema wakati wa kufunga mshipi ni sasa, lakini mahali tunakokwenda tumaini ipo kwamba mambo itabadilika. Na itabadilika namna gani? Masuala ya chakula, Fred, unakubaliana na mimi, mwaka huu tukianza mwezi wa 4, mwezi wa 5, Kenya ilikuwa inaagiza chakula yote ikiwemo mahindi ambayo ni staple food, zilikuwa inatoka nje ya Kenya. Mpaka unakumbuka waziri wa agriculture alienda mpaka Zambia kuomba shamba ya kupanda mahindi. But when the president alitoa policy ya kuteremsha bei ya farm input, tunavyoongea kwa sasa mahindi iko tosha nje ya Kenya.
Kama kutakuwa na deficit is not less, is not more than 20 million bags. Si kama last time we were importing 60 million bags plus. Hiyo ni hatua moja ambayo itaimarisha uchumi hapo mbele. Lakini kwa sasa hii siasa ya Wakenya, hata nayo Wakenya wamechoka. Juu sasa Wakenya wamejua hakuna mtu wa kuaminika.
Sababu umeguzia maswala
Mbona saizi juzi maneno ilikuwa mzuri, walipoenda kuongea wakanyamaza. Saizi wanaona hali ilivyo sasa, wanaona this an opportunity ya kuweza kuhangaisha Wakenya. And recession is not a Kenyan problem.
Julius, sababu umezungumzia masuala ya wakulima, na wewe eneo bunge lako Uasin Gishu kwa ujumla ni wakulima wanateta bei ya gunia moja ya mahindi ni 4,000 na wanasema bei iko chini sana.
Yes, it's not a Kenyan problem alone.
Wanataka serikali wasaidie kuongeza bei ya mahindi sababu wanasema watapata hasara kubwa. Utaambia nini wakulima kutoka Kesses?
Asante sana. Ya muhimu si Kesses peke yake, pia Uasin Gishu kwa ujumla. Hata mimi umesikia nimekuwa kila wakati nikiambia serikali tuweze kuimarisha bei ya mahindi ili mkulima aweze kupata faida yake ya kazi aliyoifanyia hiyo shamba yake, kilimo yake mpaka akaweza kupata ile mafuno ambao sasa imekuwa tayari kwenda kwa soko. Na serikali nao wakasema kwamba kwa kuwa hawana uwezo kwa sasa kuchukua mahindi yote iliyo tuweza kutoka kwa shamba, wameweka wale ile inaitwa kielelezo ama ile inaitwa lead kwa price. Wametoa price yao ya 4000, lakini wamesema that one is a setting price. Ile ingine wanaajilia force of demand and supply ipeleke bei yake kiwango ambayo inastahili, lakini hii ni cushion price serikali imeweza kuweka kwa sasa kwa ajili ya hali ilivyo. The same challenge, liquidity position. Ingekuwa kwamba we are stable, serikali ingechukua hii mahindi yote iweke kwa store tuweze kumanage maneno ya shida ya njaa, lakini uchumi inavyoimarika pale mbele, hiyo ndio mwelekeo wa serikali. Lakini kwa sasa pia pasipo kuinterfere na millers, because uko na millers ambao kazi yao ni kushaka mahindi, sasa ni wakati yao ya kumop hii mahindi kwa ghala zao kwa ajili ya kushaka. So kile serikali imeweka ni kuweka lead baada ya kucalculate at least 4000 the margin ama the markup is safe, but for the farmer kuhisi kwamba amepata faida tosha ya kulinganisha na miezi 12 ambayo amevumilia, bei ya mahindi inafaa kuwa zaidi ya 4,000, lakini hiyo sasa itaweza kuchukulikiwa na ile hali ya soko ya supply and demand.
Shukran sana Julius, ningependa sana tuendelee na maongezi sababu hapo kuna masuala mbili tatu ningependa kukuuliza, lakini naelezwa muda wangu umenipa kisogo. Mtazamaji, asante sana kwa kutazama Kigoda Chako usiku wa leo. Mbunge Julius Ruto, mbunge wa Kesses ambaye ameketi kwenye Kigoda Chako usiku wa leo na kutupambia makala haya kila siku ya Jumatatu. Mie Frederick Mwitiriri na kuaga, lakini nikukumbushe kutoka mida ya saa 2 hivi kipindi chetu kipya Kiu kitakuwa kikipiga masafa haya ya NTV. Usiende mbali.
Asante sana. Asante.
This is N.